Mkuu wa Wilaya ya Mbinga mkoani Ruvuma, Kisare Makori, amewataka wananchi, taasisi za umma na taasisi binafsi kutumia nishati safi na salama ya kupikia ili kulinda afya na misitu kwa faida ya vizazi vya sasa na vizazi vijavyo. Mkuu huyo wa wilaya ametoa wito huo katika viwanja vya sekondari ya wasichana Mbinga kwenye hafla ya ugawaji wa mkaa mbadala unaotokana na makaa ya mawe kwa shule za msingi na sekondari wilayani humo. Akizungumza na wananchi, wanafunzi na viongozi mbalimbali kuhusu nishati hiyo mbadala.
Wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan, kama alivyokwisha zungumza kwenye taarifa yake mkurugenzi alipokuwa anazungumza tarehe 8 mwezi Mei, alizindua mkakati wa kitaifa wa matumizi ya nishati safi utakaodumu kwa miaka 10, kwa maana ya kuanzia mwaka huu ambao tupo the current mwaka huu wa 2024 mpaka 2034. Na hakuishia hapo. Hata alipofanya ziara Ufaransa aliendelea kusisitiza juu ya utekelezaji wa mikakati ya kuelekea kwenye ukombozi wa matumizi ya nishati. Na nitumie fursa hii kusema kwamba tujue kwamba swala la nishati safi ni jukumu la kila mmoja wetu kwenye ngazi mbalimbali, mtu binafsi, lakini kwenye ngazi ya familia, kwenye ngazi ya taasisi, lakini na katika vikundi mbalimbali. Sote tunaelewa kwamba changamoto ya matumizi ya nishati chafu na isiyo salama zimekuwa zikionekana katika nyanja mbalimbali, zikiwepo za kijamii, za kiuchumi, lakini na za kiafya pamoja na za kimazingira. Na kutokana na ongezeko la ukataji wa miti hovyo, pia imepelekea kupotea kwa viumbe na mimea, na wakati mwingine kusababisha hali ya ujangwa katika baadhi ya maeneo na mabadiliko ya tabia nchi. Lakini pia tunafahamu kwamba matumizi ya nishati ambayo sio safi na salama vile vile imekuwa ikichangia katika kuathiri baadhi au sehemu ya afya za wananchi wetu, na hasa wakina mama ambao wanakuwa wanatumia nishati hizo katika kupikia chakula kwa ajili ya familia. Tunafahamu katika baadhi ya maeneo wamama watu wazima wakongwe wamekuwa wakipata madhara ya ukatili na hata wakati mwingine kupoteza uhai wao kwa kutuhumiwa kwamba ni washirikina, kwa sababu macho yanakuwa mekundu kwa sababu ya matumizi ya nishati isiyofaa. Sasa kwa sababu ya matumizi yale ya nishati isiyofaa na macho yanakuwa mekundu kwa sababu ya circulation ya hewa na vitu kama hivyo, badala yake sasa, kwa sababu ya imani ambazo pengine sio sahihi, sio pengine wakati wote sio sahihi, basi wanajikuta wanaingia katika migogoro ya kijamii. Na ndio maana nimesema matumizi ya nishati chafu ina athari za kijamii. Wanaingia kwenye migogoro na baadhi ya jamii zao wakituhumiwa kwamba wao ni wachawi kwa sababu ya hali ile wanayopata kutokana na matumizi ya nishati hiyo. Kwa hiyo wakina mama wanakuwa ni waathirika wakubwa sana, kwa sababu mara nyingi katika familia zetu ndio wanakuwa ni watu ambao wana provide kwa ajili ya familia kwa maana ya chakula.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Mbinga, Joseph Kashushula, alieleza kuwa.
Pamoja na mkaa na kuhamia kwenye nishati safi. Sasa nishati safi ziko nyingi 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 sana na wataalamu watatuambia, lakini sasa sisi faida ambayo tunayo kwa wilaya ya Mbinga ni uwepo wa makaa ya mawe ambayo sasa kitaalamu kuna watu tayari ambao wanatoa mkaa mbadala wa makaa ya mawe. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sisi leo tumekuita hapa kama mgeni rasmi na tunashukuru sana kwa wewe kuja. Nia kubwa ni kutusaidia, kutusimamia, kutupa maelekezo ambayo yako sawasawa, lakini pia uweze kutusaidia kugawa hii nishati kwa shule takriban 30 ambazo tumezisample, na nia kubwa ni kuanza tu. Tunaanza kwa namna hiyo, na nia kubwa ikiwa ni kuliweka hili wazo kwa walimu wetu, kwa sababu maelekezo yako tayari kabisa kwamba watumiaji wa nishati ya kuni na mkaa Kwenye mapishi kuanzia watu 100 kwenda juu hawatakiwi tena kutumia nishati hiyo, wanatakiwa kutumia nishati mbadala. Kwa hiyo sisi tumeona tutoe hili wazo na tutoe mfumo huu kwanza kwa walimu waende waanze kutumia, wakati maelekezo mengine na mfumo mzuri unakuja kwa ajili ya matumizi hayo kwa walimu wote na maeneo mengine yote. Lakini pia nitumie fursa hii, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kutoa rai kwa waalikwa ambao tumeweza kualika hapa, nikimaanisha mabenki na viongozi wengine, kwamba haya tayari ni maelekezo. Kwa hiyo waende wawe ni mabalozi wazuri katika kuhakikisha kwamba sasa tunahama kutoka kwenye nishati hii ambayo imekuwa inatuletea shida kwa miaka mingi, na sisi tuna bahati ya uwepo wa nishati hii ya mkaa wa makaa ya mawe. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa kifupi sana, sisi kama halmashauri tutakuwa na ishu tatu kubwa kwenye utekelezaji wa shughuli zetu. Ya kwanza ni kuhakikisha kwamba tunakuwa sasa na mfumo wa utoaji wa elimu ya matumizi ya nishati mbadala na safi kwa taasisi za watu binafsi na ni kwenye kata zote 21. Kwa hiyo tutatengeneza ratiba nzuri ya kuweza kutekeleza hilo. Lakini la pili, kupitia wataalamu wangu tutajitahidi kujenga uwezo kwa ubunifu wa teknolojia zinazopatikana na vyanzo vya nishati safi ya kupikia. La tatu, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni kuwezesha vikundi vya wajasiriamali ambao watakuwa wanajihusisha na ubunifu wa teknolojia na vyanzo vya nishati. Sasa uwezeshaji huu ni kupitia kwenye mikopo ya 10%, wakati bado tunasubiri mfumo wa maelekezo ambao unakuja, lakini tungewish kwamba hawa nao wawe ni baadhi ya watu ambao watahusika kwenye hilo. Lakini la mwisho pia ni kushirikiana na wataalamu kutoa mafunzo na utaalamu wa kutengeneza majiko na vifaa vinavyoendana na matumizi ya nishati safi ya kupikia kwa kushirikiana na wataalamu ambao kwa sasa hivi tunao hawa Balawala. Lakini nilikuwa ninaambiwa na wataalamu kwamba kwa sasa hivi kwa kuanzia majiko haya haya ambayo walimu wanayatumia katika kupikia chakula ni kuyamodify kidogo tu. Kwa hiyo hatutarajii kwamba patakuwa pana gharama ya mtu yeyote kulalamika kwamba jamani, mbona gharama imekuwa hivi. Hapana, ni majiko yale yale ambayo mnayatumia kwenye kupikia ndio ambayo tutayatumia katika kuhakikisha kwamba tunapika chakula. Haya, huku shule zote watoto wanakula shuleni. Kwa hiyo hiki ni kitu cha msingi sana kuhakikisha kwamba tunakifanyia kazi kwa mapana yake. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa uwepo wako hapa tutakuomba utusaidie kufanya vitu viwili. Kwanza ni kukagua majiko yanayopika chakula kwa kutumia nishati hiyo. Lakini pili la mwisho ndio yule ambayo nilikuwa nimelisema la kuweza kugawa kwa hizo shule 30 ambazo tumezisample kwa ajili ya kutoa wazo kwa hawa walimu wetu na wadau mbalimbali ambao watakuwa hapa kuweza.
Naye mpishi wa shule ya wasichana Mbinga, Amanzi Issa, akitoa ushuhuda kuhusu matumizi ya mkaa huo mbadala, alikuwa na haya ya kusema.
Naitwa Amanzi Rajabu Isa, ni mpishi wa Mbinga Girls. Kwa kweli tunashukuru sana kwa nishati hii, maanake mara ya kwanza tulikuwa tunatumia kuni, kwa hiyo tulikuwa tunachelewa sana kutoa chakula kwa muda mwafaka, ila kwa leo jinsi tulivyoona tumepika uji umeiva mapema hata kabla ya muda wake tulikuwa tunatoa siku zote. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Na mimi niseme kwamba mgeni rasmi mkuu wetu wa wilaya, wewe ninakufananisha na bingwa wa nchi hii kwa namna ambavyo alifanya vizuri katika muhula wa 2023-24. Pamoja na kwamba katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi hakutamka huyo bingwa ni nani, alikuwa anamaanisha kwamba huyo bingwa ni Yanga Africans ambaye amechukua ubingwa katika kipindi hicho. Ndugu mgeni rasmi, mkuu wetu wa wilaya ya Mbinga, wewe ni bingwa kwa sababu Inawezekana wewe ni wa kwanza katika nchi hii kati ya wakuu wa wilaya wa kugawa nishati safi mbadala kwa shule 30, 15 msingi lakini 15 sekondari. Naomba tumpigie makofi.
Kwa upande wake, katibu wa CCM wilaya ya Mbinga Bwana Mabodi alikuwa na haya ya kusema.
Agizo la Mheshimiwa Rais ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi niseme sina maneno mengi sana ya kuweza kuongea. Shughuli hii ilikuwa ni ya kwako wewe na umeifanya kwa ukamilifu. Kimsingi ni kwamba tumepokea maelekezo yote uliyotoa. Naamini kwamba sasa kinachofuata ni utekelezaji. Lakini nishukuru sana halmashauri ya Mbinga DC. Kwa nini? Kwa sababu halmashauri ya Mbinga DC inaupiga kama ile timu yangu. Ukikaa upande wa wananchi, kwa hakika mambo yako yanakuwa super. Kwa hiyo halmashauri ya Mbinga DC inaupiga kama wananchi na imefanya usajili sahihi. Miezi 4 iliyopita ilisajili hapa chama wa wilaya hii ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hii, na toka aliposajiliwa mambo yameanza kwenda super. Kwa hiyo tutegemee makubwa zaidi kwenye halmashauri ya Mbinga kutokana na usajili huu wa chama kwenye timu ya wananchi. Wananchi oye!